Kamati ya Kudumu ya Uwekezaji Mitaji ya Umma PIC ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo Aprili 30 mwaka 2023 imetembelea na kukagua miradi mitatu inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Kamati hiyo inayoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Jerry Silaa ilianza ziara yake kwa kutembelea mradi wa kiwango cha dunia wa Morocco Square ukijikita katika majengo ya biashara, makazi na hoteli. Katika hatua nyingine, kamati ya PIC ikafika katika mradi wa Kawe 7-Eleven kabla ya kuhitimisha ziara yake katika mradi wa Samia Housing Scheme unaotekelezwa pale Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa kamati ya PIC Mheshimiwa Jerry Silaa kwa niaba ya kamati hiyo amebainisha kile kamati ilichokibaini na hakusita kuimwagia sifa kemkem NHC.
Tumeona swala la kujali afya za wafanyakazi. Liko shirika tuliwahi kulitembelea tukakuta wafanyakazi kama sisi tulivyo, helmet mpya, buti mpya, reflector mpya. Sasa tunauliza, ina maana leo ndio ilikuwa sio kugawa uniform? Lakini hapo ukiangalia unaona kabisa hakuna usanii, kwamba hivi vifaa watu wanavitumia kila siku. Kwa kwanza mradi huu umeleta ajira, na tumemuuliza pale wako watu wa ajira za miezi 4, wale technicians na wanamsaidia engineer, wako wale wanafanya kazi za laborer ambazo zinafanywa kwa wiki 2, wako wale wanafanya skilled work, wale wanasuka chuma, wanafanya kazi nyingine ambazo wanafanya kwa kupimiana kazi. Lakini kikubwa ni kwamba wako wa Tanzania hapo wanapata riziki yao kutokana na mradi huu. Kwa Samia Housing Scheme itatatua tatizo la nyumba, lakini wako watu wanapata riziki kupitia mradi huu. Na umeambiwa wamefika wangapi? 300. Na niwapongeze National Housing, sababu mradi huu ni wa shirika la nyumba, lakini mkandarasi ni shirika la nyumba. Wengi hapa ni mabushi engineer. Unapoona sehemu ambayo materials zinanunuliwa moja kwa moja kiwandani, maana yake gharama inafanya nini? Inapungua. Sisi wote ni viongozi na nyinyi mnajua moja kati ya maeneo ambayo mashirika mengi ya umma yanafanya michezo ni sehemu ya manunuzi. Kwa hiyo unapokuta simenti hapa inatengenezwa sehemu nyingine, lakini anauza mtu mwingine, analeta mtu mwingine, maana kwa mchezo huo peke yake gharama zitaongezeka, na gharama hizi atazibeba Mtanzania wa kawaida. Kwa hapa National Housing kila kifaa wananunua kwa manufacturer moja kwa moja, na matokeo yake gharama inafanya nini? Inapungua. Lakini tumeona formwork zenu, mna formwork za chuma, maana yake hizo zitajenga floor zote 10 na zitabaki kwenye shirika. Na nimeniambia vile vile hata formwork za slab na zenyewe ni za chuma. Hiyo peke yake inaonyesha jinsi gani mkurugenzi mtendaji, makamu mwenyekiti, mko makini kwenye matumizi ya fedha za walipa kodi. Sababu shirika la umma maana yake nini? Ni shirika ambalo lina pesa ya Watanzania. Na sisi kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma tunaangalia mitaji yenu umma. Umma ndio huu hapa tuliopo sisi wote. Kwa namna moja ama nyingine kwenye kodi zetu serikali inapata pesa inawekeza kwenye mashirika haya. Kwa pesa zinazotumika hapa ni pesa zetu. Kwenu watumishi kufanya kazi kwa uadilifu. Uadilifu sio tu kuiba nondo kwa sababu sijaiba nondo nimekuwa mwadilifu. Hapana. Hata unapofuma ile nondo, unapofuma kwa makosa kidogo, maana yake unateza hasara ya miaka 50 baadaye. Kama nyumba ilipangwa ikae miaka 100, inaweza kama miaka 90 kwa sababu ya miaka 10 imepotea kwenye uadilifu wako. Lakini la pili, kwenye kila kazi unaoifanya hapa, kufanya kazi kwa bidii. Kama utafanya kazi kwa masaa yaliyopangwa, maana yake na mradi utakamilika kwa wakati.
Na huu ndio wito wa mwenyekiti wa kamati ya PIC aliyoutoa katika majumuisho ya ziara ya kamati yake.
Ni kuhakikisha miradi kama hii na mashirika kama haya ya kibiashara yakiwa yanafanya mipango yake, serikali iunge mkono. Gharama ya kusimamisha miradi kama hii, na baadaye naamini tutaifanya public na Watanzania wajue kwamba gharama ya kusimamisha miradi kama wa 7-Eleven Kawe na ule Morocco Square, gharama ya kusimamisha iligharimu shirika kiasi gani. Kwa mara nyingine tunapofanya maamuzi yetu tuzingatie mashirika haya ya umma yameundwa kufanya kazi ya kutengeneza faida. Kwa tunapounda shirika tukaweka wakurugenzi, tukaweka bodi, wakati mwingine tuiamini, tuache ifanye mipango yao kwa malengo yaliyojiwekea na sheria ya Bunge ili wafikie yale malengo bila kuwa na intervention. Sasa intervention kama ya 7-Eleven na Morocco Square imeligharimu taifa, na mambo kama haya lazima yasemwe ili baadaye na sisi ambao ni viongozi tukiwa tunafanya maamuzi yetu tuwe tunafanya kwa umakini ili kwenda kulenga kutomuingizia Mtanzania wa kawaida hasara, kwa sababu mashirika ya umma mwenye mali yake ni Mtanzania, faida ni ya Mtanzania na hasara ni ya Mtanzania.
Katika hatua nyingine, akizungumza kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na menejimenti ya Shirika la Nyumba la Taifa, mkurugenzi mkuu wa NHC Bwana Hamadi Abdallah alikuwa na haya.
Mradi ambao tunaita Samia Housing Scheme. Tumetoka foundation, sasa hivi tunaenda ghorofa ya kwanza.
Matarajio yetu sisi na ndio commitment tunayo kutoka kwa makandarasi wetu wa ndani, kila floor moja tutakuwa tunajenga kwa siku 15, yani ile slabu. Na wakati huo tunamwaga slabu chini, tutakuwa tunaanza kufanya finishing ili tuweze kumaliza ifikapo mwishoni mwa mwaka huu, huu mradi ambao ni nyumba 500 na takriban 60 ziweze kukamilika. Lakini kwa taarifa tu ya awali, na ni vizuri Watanzania wakaanza kuchangamkia hizi fursa, tayari huu mradi ambao mnauona tumeshauuza kwa 80%. Maana yake kuna kiu kikubwa sana cha makazi kwa Dar es Salaam, lakini vile vile na maeneo mengine ya Tanzania. Kwa hiyo niwahakikishie tu wanunuzi ambao tayari tumeshapata kwa 80% kuwa mradi tutahakikisha tunaumaliza kwa wakati, lakini vile vile kwa viwango ambavyo tumekubaliana. Lakini tuna mradi mwingine ambao amezungumza mwenyekiti wa 7-Eleven. Ni mradi ambao ulikuwa umesimama toka mwaka 2017. Bahati nzuri tumepata support kubwa sana kwa serikali ya awamu ya sita, umeweza kukwamua hiyo miradi, na matarajio yetu itakapofika mwezi wa 7 mkandarasi atakuwa amerudi site na kuendelea na ule mradi.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni msimulizi wako Fredi Mwanjala wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.